Mazonge, una shida gani? Hebu niambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani? Unaweza ukajitahidi sana kunificha, ila mi najua kila kitu. Nikwambie kitu kimoja, mficha maradhi kifo humuumbua.
Naona hali ya mama inazidi kutengamaa vizuri sana.
Ndiyo, kwa sababu anatumia dawa kwa wakati.
Ni vizuri sana mama kuzingatia dawa kwa wakati, na Mungu atakusimamia kwa hilo.
Amina mwanangu, nashukuru.
Vipi na wewe, unaendeleaje?
Mimi niko sawa tu.
Niambie, kati ya hawa nani mhusika?
Naona sasa hivi tunazoeana eh? Mazoea yamezidi humu ndani. Au kwa kweli ni mwanaume? Baadhi ya nguo zangu sizioni humu ndani. Nataka uniambie ziko wapi nguo zangu.
Mke wangu naona umepanic sana, lakini nikwambie kitu kimoja, nguo zako kweli hazipo. Nilichukua jana nikauza kwa sababu hali ya jana ilikuwa ni mbaya sana hapa nyumbani na mimi sikuwa na hela. Nikaona ngoja nichukue hizi nguo nikauze walau tupate chochote kitu, ili mradi nikipata hela sasa nitazinunua mke wangu, nitakupa, wala usijali.
Eti sikuwa na hela. Kirahisi rahisi kabisa uchukue nguo zangu uuze. Mwaka wa 10 sasa hujawahi kununulia hata kipande cha kanga. Mchina usinichezee, nataka nguo zangu Mchina. Yaani jioni ukirudi hapa basi urudi na nguo zangu, si unanielewa?
Sasa mke wangu, ndio kweli huo ugomvi na majirani waanze kujua kwamba tumeuza nguo kwa sababu ya kula au? Haya, just imagine sasa umevaa nguo umependeza, haujala, ingekuwaje huko ndani? Haya, uvae tu pendeza huko baba yao unazurura na njaa. Si bora uonekane na hizi nguo zingine ambazo zipo ila umeshiba. Umeona? Ujue bora uvae nguo ambayo imechakaa ila umeshiba kuliko umevaa nguo inang'aa afu na njaa.
Mchina nakuheshimu, tena nakuheshimu sana babangu. Naomba usivunje hii heshima. Majirani wakaniona mimi mbaya, sawa? Ukirudi jioni nataka nguo zangu zirudi hapa. Naomba uende huko ulipouzia hizo nguo. Nataka nguo zangu na sitaki nguo nyingine. Nataka nguo zangu zile zile, maana nazipenda. Si unanielewa?
Mke wangu, ndo kelele zote hizo. Sio kwamba kazi sifanyi, kazi nafanya, ila sasa ndo hivyo. Unajua sisi wengine tunaamka tu tunaenda kazini, hatujui tunaenda kufanya kazi gani. Tupo wengi tunajuana. Ukienda Kariakoo kule kuna watu kibao ni mawinga, anaenda tu kazini, hajui anaenda kufanya kazi gani, ila anarudi na hela. Kwa hiyo kuna muda mwingine hali inakuwa ni mbaya, eh? Sio sisi tu, hadi wabunge kuna muda mwingine hawapati hela, sio sisi tu. Kwa hiyo usijali mke wangu, mimi nitazirudisha hizo nguo, usijali mtoto.
Lione, usinitumbule macho yako hapo na bembeleza bembelezani. Mimi nimekasirika, wewe unanibembeleza nini hapa? Sitaki ngonjera zako. Ukirudi jioni naomba urudi na nguo zangu.
Sawa, lakini hazitakuwa zile, nitanunua zingine sasa, ina maana kama nitapata hela. Tabasamu mama toto.
Ukirudi jioni nataka nguo zangu.
Vipi kaka? Mbona kama hivi kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo tena kubwa sana. Mdogo wangu ana ujauzito, na huo ujauzito mhusika ni wewe hapo.
Ni sawa, lakini mimi sijakataa unajua. Ila kuja kuongea hapa mbele ya mama unajua ni tatizo. Alafu mama ana pressure unajua anaumwa. Kwa hiyo sio vizuri kuja kuongea, atakuja atakufa mama yangu.
Hata hivyo nimetumia heshima sana, ndio maana nimekutoa pembeni huku tuongee kiume. Na kuheshimu sana, na familia yako naiheshimu sana. Nakupa sharti moja, huo ujauzito utoke tumboni mwa dada yangu, bila hivyo unaenda kuozea jela.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo kwa haraka sana.
Uzia uone.
Mambo.
Poa, umefuata nini Mchina?
Vipi mbona umekasirika kasirika hivi, shida nini? Vipi? Mama anaendeleaje kwanza?
Kwani mimi daktari?
Majibu sio mazuri unapomjibu mtoto wa mama mwenzio. Kwani nimekosea kuuliza? Okay, sawa basi. Sasa vipi kuhusu jibu langu?
Mchina, naomba utoke kwetu. Hivi Mchina wewe si una mke wewe? Unachohangaika na wanawake wengine kitu gani? Ina maana mke wako kutoshelezi?
Sasa mke na wewe ni watu wawili tofauti. Wewe una thamani yako, mke ana thamani yake. Sasa kuna shida hapo jamani, kuna ubaya? Sisi ni wanaume, tunaweza tukaoa hata wake wanne, hilo liko wazi, hata kwenye vitabu vya dini vimeandikwa. Hebu naomba bwana jibu langu bwana.
Mchina nenda.
Sasa jamani, basi labda nikwambie kitu kimoja, nimekuletea na zawadi.
Ah! Mchina wewe si madela ya mkeo hayo. Hivi Mchina una akili kweli wewe?
Hamna, hizi zinafanana, zinafanana tu. Sio za mke wangu.
Ina maana mimi madela ya mkeo siyajui? Nayajua vizuri sana na hayo ndio madela yake pendwa.
Sasa hivi na maana wewe sasa unataka kuamini hiki kiwanda kilichotengeneza ni hii tu moja? Viwanda ni vingi mama. Unaweza kukuta hii imetokea labda Musoma, nyingine imetokea Arusha, viwanda ni vingi. Wanatoa kwa mfano wanaweza katoa pieces 100. Tuseme kwa mfupi tu wanakaleta da. Sijui umeelewa? Hawajui wanatoa wapi au viwanda viko hapa hapa. Kwa hiyo viwanda ni vingi vinatoa kopi. Wanatoa pa, pa. Kwa hiyo nikaona sasa nikuchukulie wewe na mke kwa sababu nawapenda wote. Wewe nikuchukulie hiki na hiki kwa sababu ni vile vya mke wangu vinafanana. Nikaona niwapende wote kwa pamoja, vitu vinafanana.
Hivi lo dela lina ujipya gani wakati dela limepauka, kalipausha mkeo afu uje kunipa mimi lo? We Mchina naomba uende.
Halijapauka, sema liko juani tu na nani, lakini kutoka kiwandani mpaka ni mbali. Inawezekana ikawa kweli. Sasa sikia nikwambie. Unasikia? Bwana kiukweli mimi yani kutoka moyoni. Yaani mimi nahisi ndo mwanaume wa kwanza kabisa yani duniani hata tukihesabia ni upendo wa kweli kwako ni mimi. Hebu naomba basi kunjua nafsi basi.
Mchina naomba uende kwenu, sitaki matatizo. Toka kwetu. Si utoke. We mume wa mtu wewe, sitaki kusema na wewe. Naomba utoke.
Sasa issue unanikataa yani ni mume wa mtu au kwa sababu ya ubaya?
Vyote vyote una.
Njoo. Njoo basi uchukue hata haya madela. Sasa madela mimi naishi nao vipi sasa?
Anachokihitaji kaka yako Magumba, huo ujauzito utoe. Na kama usipotoa ujauzito, mimi nitaenda jela. Kwa sababu hahitaji kabisa mdogo wake apoteze masomo yake. Sijui kwako hii imekaaje.
Kwa upande wangu mimi siwezi kuitoa hii mimba. Unajua kwamba nikitoa yanaweza yakawa mambo mawili, nikapoteza maisha yangu. Unadhani inakuwaje? Na kuachana nani wewe? Mimi siwezi kuitoa hii mimba kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi. Yaani haijalishi itatokea nini. Mimi siamini kama utaenda jela. Nitapambana kwa ajili yako. Nitawaambia kwamba maaskari na mapolisi wote kwamba mimi nilihitaji hii mimba na sio wewe. Yaani nilikuforce kama nimekubaka tu. Mimi siwezi kuitoa hii mimba.
Mazonge, tambua kwamba usipotoa ujauzito mimi nitaenda jela. Unadhani sasa wewe utaishije hapa peke yako?
Fabi, naomba tuelewane. Mimi siwezi kutoa hii mimba. Kwani mbona unaniforce? Vipi nikipoteza maisha? Au unanionaje? Nimeshakwambia siwezi kutoa hii mimba. Na wewe kuhusu kwenda jela, nitasimama upande wako. Siwezi kuitoa hii mimba. Full stop.
Hebu jaribu basi kunionea huruma na mimi. Hebu tufanye mchakato wa kuitoa hiyo mimba. Unajua kitakachonikuta ni nini? Mazonge, tafadhali.
Nimeshakwambia siitoi hii mimba. Full stop. Siitoi hii mimba. Ishi nayo hiyo kitu.